Yes, hey fans wa AVmediatz, mimi naitwa Irene Faustin all the way from AVmediatz mpaka kwako kwa ajili ya kusogezea news nyingi sana ambazo ziko kwenye box. Mamlaka ya AVmediatz imenipa nguvu ya kuweza kuzungumza kila story ambayo iko ndani ya box. Lazima watu waijue, watu wana haki ya kujua kuhusu mastaa wao pendwa kabisa ambao wanafagilia. Okay, kuna alama nyekundu ambayo inakukumbusha hapo natakiwa kusubscribe ili uweze kupata taarifa pale tunapopandisha habari on time. Lakini pia kuna uwanja wa comment. Kunajua kuna mambo mengi sana ungetamani kuyazungumza na pa kuzungumza ni hapo katika huo uwanja wa comment. Lakini pia kuna nafasi ya kuweza kushare link kwa ajili ya watu wengine na waweza kufarijika na kupata furaha kwa hichi ambacho nakifanya. Zaidi kuna uwanja wa social medias, huku kuna Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Tunatumia jina la AVmediatz. Mimi naitwa Irene Faustin, hii ni Newsbox na leo nataka nikufungulie box kuhusu subscribers. List ya wasanii wa hip hop Tanzania ambao wana subscribers wengi, top 10 ndo nakutajia hapa. Kama ukikumbuka last time nilikutajia wasanii wa Bongo Flava and number 1 was Diamond Platnumz, number 9 nakumbuka was Lava Lava. Number Lava Lava katika hiyo namba 9 yeye alituambia maneno fulani hivi ambayo kinamna fulani ni ubishi kwamba whatever the case, yeye atoe ngoma anakuwa kama ametoa, na ikiwa hajatoa pia inakuwa kama hajatoa, kauli fulani hivi za kimandonga zaidi. Sasa this time nataka nikuelezee orodha ya wasanii wa hip hop hapa Tanzania ambao wana subscribers wengi YouTube. Top 10 nakutajia. Wa kwanza kabisa ni Darassa. Ana subscribers 517K. Lakini pia VivaRoma ana subscribers 480K. Namba 3 ni Mr Nay ana subscribers 438K. Namba 4 ni Professor Jay ana subscribers 274. So you guys, do you remember Professor Jay alikuwa anaumwa, eh? Lakini all in all Professor Jay ni mtu wa 4 katika orodha ya watu wa hip hop hapa Tanzania ambao wana subscribers wengi huko YouTube. Lakini kuna Msodoki Young Killer ana subscribers 241. Namba 6 ni Dogo Janja ana subscribers 240K. And namba 7 ni Billnass Nenger, au sio? Baba wa mtoto fulani ambaye yeye ana subscribers 203K. Namba 8 ni Stamina Shorwebwenzi ana subscribers 201K. Alafu namba 9 ni Country Wizzy ana subscribers 184K. And namba 10, nitaka kushangaa, no girl here man, yani hakuna mtoto wa kike ambaye katika hii orodha ya wasanii wa hip hop wenye subscribers wengi top 10. I don't see jina la mtoto wa kike, lakini RosaRee anafunga akiwa ni mtu wa 10 katika kuwa na subscribers wengi katika list ya watu wa hip hop huko YouTube. RosaRee ana subscribers 179K. So kwa wasichana I think kila mna fulani bado hatujafanya vizuri sana. So you girls wakina Frida Abani, Madam President na watu wengine katika swala zima la rap, we need to see you guys. Tunataka kuwaona huku kwenye top 10 hapa, mcheze namba 2, 3, 4, 5. Wanawake hatushindwi na kitu. You can feel me, sasa hivi wanawake ndio tunaongoza nchi. Wanawake tumeanza kuaminika kwamba tunaweza kufanya kitu kingine chochote. Lakini pia hii na feel kwamba kuna tatizo hapa. Kama wanaume wanaweza kupata subscribers wengi, why kwa wanawake anakuja RosaRee tu kuwa namba 10? Why? Hawa wanawake wengine hawafanyi poa, au watu wanawabania, mziki haujafika katika hizi jamii ambao hawa ndo unajua mziki wanaosababisha subscribers wao hivi ni mashabiki. So mashabiki wananisikiza sasa hivi ni shabiki wa mtu fulani, rapper fulani hivi wa kike. Marapa wa kiume ndo wanaongoza hapa. Rappers wa kike wamekosekana. What kinakufanya wewe usisubscribe channel ya mtoto wa kike huku YouTube na ikiwa na yeye na rap kama watu wengine? Can you tell me in comment? Uwanja ni wa kwako. Zungumza na mimi, niambie. Mimi naitwa Irene Faustin all the way from AVmediatz. Nimepewa mamlaka ya kufungua news zote ambazo ziko ndani ya box. Stay where you are, I'm coming back with a very fantastic news.